Jina langu ninaitwa Bishop Dr. Alois Shelukindo. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania wilaya ya Kinondoni. Nina historia fupi au nzuri ya baraka kwa ajili ya kuizungumzia JMAT, kwa sababu na muda zaidi ya miaka 4 toka niingie kwenye jumuiya hii. Lakini ukiangalia kuna kitu kizuri sana ambacho kimetokea. Kwa sababu ukilinganisha miaka ya nyuma hatukuwa tukikaa karibu na Waislamu na Wakristo, lakini leo tumekuwa kitu kimoja na tumekuwa kwa karibu zaidi. Tunakaa na mashehe, tunakaa na watu tofauti. Ni kwa sababu ya jumuiya hii ambayo imeunganisha watu wote, tumekuwa kitu kimoja. Lakini msingi mkubwa ambao umetengenezwa na kiongozi wetu mwenyekiti taifa, amefanya kazi kubwa sana ya kuonyesha kwamba jumuiya hii imefikia hatua hii tulionao leo. Sasa nizungumzie wilaya ya Kinondoni, maana ndipo nilipo. Niko chini ya mwenyekiti wangu Sheikh Majaliwa Kauto, ambaye toka tushikamane zaidi ya miaka 4 kumekuwa na maboresho makubwa sana katika JMAT. Na ukiangalia tuna takwimu kubwa Kinondoni, nafikiri tunafikia karibuni ni theluthi ndogo kupikia milioni 1 ya watu wa wilaya ya Kinondoni. Lakini ukiangalia karibuni hivi sasa mpaka sasa kuna kata 20, lakini kila kata imeshafikia JMAT na hakuna asiyefahamu jumuiya ya JMAT katika wilaya ya Kinondoni. Na ndio maana baada ya kuona kuna haja ya kuiboresha sana, tukafikia mahali kwamba siku ya leo tarehe 15 ni siku ambayo tumeipanga kwa ajili ya zile jumuiya ambazo zile kamati 12 ambazo zitafanya kazi katika wilaya hii ya Kinondoni, ili tuweze kuona mambo mengi yakifanyika. Kuna jumuiya ya vijana, kuna jumuiya ya wazee na mambo kadha wa kadha, lakini yote yameboreshwa kwa sababu ya uongozi ulioko na kwa sababu ya watu ambao tumeshikamana kama kitu kimoja, Waislamu na Wakristo. Hakuna utabaka. Na sio muda mrefu, juzi juzi hapa tumemsimika askofu mkuu wa kanisa moja kule Tegeta, lakini cha kushangaza wageni waliofika pale ni viongozi wa JMAT. Shehe Majaliwa alikuwepo katika jambo lile, ambazo ni mara ya kwanza kabisa kumketisha kwenye jambo la Kikristo shehe au kwenye jambo la Kiislamu Mkristo akae, ni kitu ambacho miaka ya nyuma hakikuwepo. Sasa jambo hili limebadilisha kabisa system mpya kabisa ya taifa hili. Nafikiri miaka tunayokwenda tutakuwa Tanzania ni nchi ya kuigwa na nchi nyingine za Afrika,